Ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Lindi, ambayo imeokoa zaidi ya shilingi bilioni 3.9 za miradi ya maendeleo ikiwamo ujenzi wa miundombinu ya elimu, afya pamoja na maji. Inaelezwa kuwa baadhi ya watendaji na wazabuni walitaka kuchepusha fedha hizo kwa kutoa risiti za mkono badala ya za kielektroniki kama miongozo ya serikali inavyotaka.
Hii ni taarifa ya utendaji kazi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana Rushwa TAKUKURU mkoa wa Lindi katika kipindi cha mwezi Oktoba hadi Disemba 2023, ambapo katika miradi walioifuatilia yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 24 ni miradi mitano ya thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 3 ndiyo imekutwa na kasoro na kuifanya taasisi hii kuokoa kiasi hicho cha shilingi bilioni 3.
Katika kipindi hicho kwenye swala la ufuatiliaji na utekelezaji wa miradi ya maendeleo, tumefuatilia utekelezaji wa miradi 25 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 24 na ambayo iko katika sekta ya elimu, maji, ujenzi, TAMISEMI na afya. Miradi mitano yenye thamani ya shilingi bilioni 3.2 imekutwa na mapungufu na hatua mbalimbali zimechukuliwa kukabiliana na mapungufu hayo kama ilivyoambatanishwa kwenye kiambatanisho namba 1. Vingine vitu vilivyonunuliwa haviendani na specification zilizopo. Kwa hiyo tumekuwa tukifuatilia hilo na kuhakikisha kwamba mapungufu hayo yanaondolewa kupitia vikao mbalimbali ambavyo TAKUKURU tumekuwa tunafanya na wakandarasi pamoja na wasimamizi wa miradi.
Katika hatua nyingine, kamanda wa TAKUKURU amesema ya kwamba kumekuwa na changamoto ya baadhi ya wazabuni wanaosambaza bidhaa mbalimbali serikalini wameshindwa kutoa risiti za EFD, hali ambayo imesababishia hasara serikali ya zaidi ya shilingi milioni 6.
TAKUKURU mkoa wa Lindi iliweza kudhibiti fedha jumla ya kiasi cha shilingi milioni 6,817,257 na senti 45 ambazo zilikuwa iwapo TAKUKURU isingeingilia kati basi zingepotea kutokana na wafanyabiashara hao kutokutoa risiti za EFD na hivyo kusababishia serikali kukosa mapato kupitia mifumo ya TRA. Kwa wale ambao tunaona wana sababu genuine, basi tumekuwa tukitoa maelekezo na kuwaelekeza TRA wafuatilie malipo yote yaliyofanywa serikalini, kwa kama ile fedha ambayo ilistahili kwenda kulipwa TRA kama mapato ya serikali inakwenda kulipwa.
Haya ni machache kati ya mengi yaliyojiri katika mkutano huu baina ya TAKUKURU na waandishi wa habari, ambapo kamanda wa TAKUKURU amesema ya kwamba wataendelea kufuatilia miradi yote ili kuhakikisha hakuna kiasi cha fedha chochote kinachopotea. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.